Yaani mama, huwezi amini. Yaani kwa jinsi tu nilivyokuwa na kimuhemuhe mpaka jasho limenitoka mama, kuona kwamba wewe umekuja mpaka mtaani mama. Watoto wazuri kama nyie weupe hivi mama. Wanasemaga kwamba ni vijana ndo wanawapata.
Okay.
Lakini kumbe mimi hata mimi pia naweza nikakupata mama na uzee wangu. Leo mimi nitaenjoy jamani, mimi leo nitafurahi leo mimi.
Ndio hivyo umekuja. Mm.
Yaani mpaka hata sijui leo tu, sijui leo nifanyeje mama. Au nitapiga chini magoti kwanza nianze kushukuru Mungu mama kwa kukupata.
Hapana, usifanye hivyo.
Nisifanye hivyo.
Mm.
Haya mama, sasa mimi nyumbani ni hapo tu mbele mama. Twende mama.
Sawa, ila si hakuna watu, eh?
Nyumbani kwangu mama.
Mm.
Mimi kwangu hamnaga watu.
Kama kuna watu niambie, usomi na aibu.
Mimi hakunaga watu, nakaaga mimi na katoto kangu kale kaweja na kenye kameshaondoka kameenda shule mama. Si unajua shule zimefunguliwa. Kameenda shule kwa niko mimi tu.
Kumbe hivyo sawa tena.
Na kamda haka ni kazuri ka kuchangamka mama. Jamani.
Hamna watu ni vizuri.
Yaani hakuna. Hakuna kabisa mama. Hey, ni hapa mama.
Sawa.
Umeona?
Mm.
Tumefika mama. Ni jirani hapa tu.
Kumbe ipo sio mbali.
Yaani sio mbali mama, ni hapa tu jirani hapa. Yaani kushangaa mama. Baiskeli kangu huku.
Mm.
Nimekwambia ni jirani tu. Haya, ni hapa mama. So umeona hakuna mtu mama.
Mm.
Hakuna mtu kabisa mama. Eh?
Sawa.
Karibu sana mama.
Asante.
Yeah, karibu sana mama, hapa ndo nyumbani. Kama nilivyokuambia mama, nakaa tu mimi nakaa weja kale katoto kangu. Kuna muda kanakuwa kaka korofi, kuna muda kanaenda shule akafiki.
Mm.
Lakini hivyo hivyo tunapambana nako mama yake.
Mm.
Aliniachia, nitafanyaje mama?
Pole sana.
Angalia mpaka na kajasho kananitoka mama kwa sababu nina kimuhemuhe.
Mm.
Sasa mama,
Mm.
unasemaje mama? Twende chumbani au tufanye hapa hapa kwenye kikochi? Lakini kwenye kakochi ni kazuri. Kuna muda anasema nikumbushie enzi zangu za ujana au unasemaje?
Sawa.
Hapa ni sawa.
Eh.
Jamani, jamani, mimi jamani napenda mimi mwanamke kama hivi jamani.
Mm.
Sasa nataka nikumbushie enzi zangu za ujana mama. Wakati mimi ni kijana, nyumbani kwetu kulikuwa kuna visofa vile vya unahamisha ka question unaenda vile vya mbao.
Mhm. Mm. Kile cha zamani.
Pale pale nyumbani, pale pale nyumbani navusha pale pale kwenye vikochi. Sasa na mimi leo nakumbushia.
Za
Umesikia mama? Leo nakumbushia.
Mm.
Sasa mimi napendaga kale ka style unalala hivi.
Mm.
Unalala.
Sawa.
Sasa ngoja nikuwekee vizuri mama. Jamani na vichaja vyake hapa nakwambia.
Mhm. Mambo ya vijana.
Sasa mama, ngoja nikuwekee kakochi hapa. Wekee hivi. Wanasemaga ukiweka kamto ndo inakuwa vizuri. Ndo inanoga.
Sawa.
Basi. Basi lala hivi basi.
Hivi.
Hivyo eh. Hivyo eh. Hii style hii wanaitaka vijana wanasema kifo cha mende.
Mm.
Vijana wanasema kifo cha mende mama.
Mm.
Sasa hapa kitakachofuata hapa tu ni kutoa.
Hebu wewe mzee. Mzee, hebu sikia bwana. Hizo staili za wapi bwana? Hizo staili zishapitwa na wakati mzee. Hawa watoto bado wabichi. Sasa mambo ya kifo cha mende kinatokea wapi bwana?
Wewe jamaa.
Huyu ni mtoto bado mchanga, mtoto bado mdogo, masaizi yetu. Sasa unamfanyaje kifo cha mende staili za zamani hizo? Huyu mtoto unamchukua hivi.
Unatokea wapi baba?
Taratibu, tulia basi mzee Madirisha. Taratibu unaingia hapa. Alafu unaingia katikati taratibu. Unafanya penetration of malnutrition. Tumefundishwa kwenye reproduction, si ndio? Ukitoka hapo taratibu unapeleka moto. Achana hizo staili za kifo cha mende. Aya mzee, endelea. Endelea. Baba, sikia basi.
Wewe jamaa.
Baba.
Muda wote baba, ulikuwa hapo, ulikuwa unanisikiliza yote niliyokuwa nafanya, kumbe ulikuwa hapa, ninajua umeenda shule, kumbe uko ndani baba.
Mimi nilikuwa najisomea mzee. Sasa nikaona nyie mnaingia, mimi nikaamua nikae hapo kidogo niangalie.
Unajua umenikosesha vingapi leo baba?
Eh?
Unajua umenikosesha vingapi leo baba?
Hamna baba, mimi sinaweza nikaenda tu hivi wewe nani tu endelea.
Weje.
Eh baba.
2 mara 2 ni ngapi baba?
2 mara 2 baba 4.
4.
Eh.
Sawa.
Mimi mzee bwana nilikuwa najisomea sasa.
Kwa hiyo umeanza kuwa mwalimu wa mambo ya wakubwa baba.
Sasa baba wewe si mwenyewe umenifundisha mwenyewe vitu kama hivyo.
Unajua 2 mara 2 ni ngapi baba?
2 mara 2 4.
Unajua umenikosesha ngapi leo baba?
4. Sikia basi. Mimi nilikuwa sikia, sikia.
Njoo tuzungumze baba.
Baba, hebu nisikize basi.
Weja njoo tuzungumze baba.
Nisikilize basi hata kidogo mzee wangu. Haki ya Mungu nisikilize. Unajua sikia nikwambie mzee.
Usubiri hapo baba.
Baba.
Weja.
Nisikilize basi mwanao basi.
Subiri hapo baba.
Sharibu leo. Ah mzee, sasa vipi tena sasa mbona begi tena mzee wangu bwana?
Weja baba. Mimi nimetoa style yangu pale baba. Si umeikataa baba?
So nimeikataa mzee bwana.
Sasa hivi umekuwa mwalimu wa mambo ya wakubwa baba. Style zote unafundisha wewe baba. Unanifundisha mimi style baba. Style ya kukupata wewe ulinifundisha wewe baba.
Ah sasa hapo mambo mengine hayo baba.
Unajua nilifanya style gani mpaka nikakupata baba? Weja baba. Mama yako atakuwa amekukumbuka baba.
Eh baba.
Nenda kwa mama yako.
Sasa sikia basi mzee.
Nenda kwa mama yako mjinga wewe.
Sikia mzee. Mzee.
Wewe una kazi ya unafuatilia.
Sikia mzee. Mzee. Mzee sikia basi.
Wewe nenda utakuwa inakusaidia baba.
Sikia. Sasa mzee.
Weja njoo. Njoo mara moja wewe.
Eh?
Njoo kuna kaa kitu nimesahau baba.
Ah.
Eh.
Mzee mimi nashukuru sana kwa kuingia ndani.
Unaingia ndani wapi?
Mzee. Mzee.